Of course leo ndo siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, siku ya ndoa ya Wolper na Rich Mitindo. Lakini cha ajabu bana, hivi sasa habari kubwa si ndoa ya Wolper na Rich Mitindo ambao tayari wamekwisha fungishwa ndoa kanisani mpaka kufikia muda huu hapa. Bana, habari kubwa kwa leo ni lile gauni ambalo amelivaa Wolper katika ndoa yake. Ni noma sana. Kama bado hujabahatika kuliona isee, basi umekosa uhondo. That's why mimi nimeamua nikusogezee hapa ili nawe pia ulitazame bwana. Gauni hili unaambiwa lina urefu wa zaidi ya futi 20. Si masihala ise, futi 20 si mchezo, na uzito wake ni balaa. Wambea wanakuambia lina uzito zaidi ya kilo 45 ise, noma sana. Bongo ni noma. Bwana, watu wengi sana wamemkosoa Wolper kwa huu uvaaji wake, wengi wakidai kwamba kilichoharibu ni kwamba alikuwa amepania sana, so mpaka mwisho wa siku ameharibu, na watu wadai kwamba hajapendeza na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini wambea pia wa kibongobongo wamemkosoa Wolper. Sasa mimi naomba ni kusomee baadhi ya wambea ambao wamepost kupitia Instagram zao na kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho wamekiona kwenye hii ndoa ya Wolper. Na bila kupoteza time, hebu tuanze na huyu Juma Lokole ambaye yeye ndo amekuwa msemaji wa maisha ya watu sana huyo bwana. Juma Lokole amepost hilo gauni la Wolper kama ambavyo unaliona, and then akaandika sasa unataka kukomesha Wolper, hili gauni kama zuria. Noma. Afu then akaandika unataka wakukanyage tu ulalamike. Yeah, so huyo ni Juma Lokole ambaye naye pia amejibiwa na baadhi ya mashabiki. Huyu anaitwa J Domin, yeye ameandika hilo linaloburuzika sio gauni jamani, acheni ushamba. And then akaandika hiyo ni shela, punguzeni ushamba. Mwingine yeye kaandika alivyo na mbwembwe utafikiri noma, hiyo naomba tuishie hapo. Mwingine kaandika huyu dada amepania sana, mwisho wa siku hatuoni maajabu kwenye send off ndo kabisa. So huyu anadai kwamba hii sherehe yake ya ndoa imekuwa haina maajabu licha ya yeye kupania sana. Mwezi mzima amefunga jiji zima la Dar kwa sababu ya ndoa yake tu, lakini mwisho wa siku anadai kwamba hakuna cha ajabu. Na wengi sana wamekuwa wakizungumza kauli kama hii hapa, na hata waandishi wa habari siku hii ya leo katika ndoa yake wamemuuliza mbona unaonekana kama vile hauko excited, yani hauko na furaha kama ambavyo watu walitegemea. Design kama umepoa hivi. So hata ndoa yenyewe imekuwa inaboa sasa kwa watazamaji ambao umewaletea mpaka live kabisa. Noma. Alichokijibu Wolper ni kwamba hayuko excited kwa sababu ya mazingira, kwa kuwa yupo kanisani katika mazingira ya ibada, so hawezi akawa more excited mpaka maybe anaweza akavuka mipaka and then akafanya mambo mengine ambayo sio sawa. So yeye alichokiona ni kutulia na kuwa mpole tu. Hayo ndio majibu yake. Okay, let's go tuendelee na comment. Huyu mwingine anasema nimependa, hakuna kumsogelea, safi, pia ni siku yake. Yes, hiyo ni kutokana na ulinzi ambao ulikuwepo. Mwingine anasema yani nimefika ndani kanisani bado gauni likiwa getini. Noma. Na of course alipokuwa tayari amekwisha ingia katika mlango wa kanisa, gauni lake lilikuwa nje chini ya ngazi za kuingilia kanisani. Hivi ndo ujue namna ambavyo gauni hili ni refu kweli kweli. Noma kweli kweli. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wametoa comment zao, lakini balaa bwana lilianzia pia katika lile gauni ambayo alilivaa siku ya send off, nalo pia watu wengi sana walionekana kukosoa na kudai kwamba bwana hajapendeza wala nini, gauni baya, mambo mengi sana yalizungumzwa. Right now pia siku ya ndoa I think mi nadhani Wolper bwana, yeye kama yeye amekuwa ni mtu ambaye anaamua kutafuta kitu fulani hivi akifanya ili watu wamzungumzie. Na right now ameamua kutuletea hili gauni bwana lenye urefu wa futi 20. Ni noma sana. Lakini pia moja kati ya story nyingine ambayo ina trend katika hii ndoa ya Wolper Ni Rich Mitindo mwenyewe. Rich Mitindo bana ameonekana si mtulivu katika ndoa hii. Yaani Rich Mitindo ni mtu ambaye ameonekana kuwa na mambo mengi sana, anaangaza angaza, anapepesa pepesa macho huku na huku, yani anajisahau kwamba yeye ndio bwana harusi na hii harusi yake iko na kamati, so alipaswa atoe majukumu kwa wanakamati. Amekuwa busy sana na wa macameraman. So I don't know ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamweka busy, lakini alikuwa ni mtu ambaye hana utulivu. Yes, so Rich Mitindo ametajwa kuwa hana utulivu, lakini Wolper ametajwa kuwa ameonekana amepoa, hana furaha. Wewe ni yepi maoni yako katika ndoa hii kama umeifuatilia, na kama hujaifuatilia hebu tupe comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea hapo kuhusiana na gauni la Wolper. Ni kipi una maoni yako wewe? Okay? Usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.